My goodness, guys, Mungai Eve have responded to Kenyans na pia to Director Trevor. So guys, mnakumbuka vyenye Mungai Eve amekuwa akitrend, watu wakisema kuwa Mungai Eve anasema she regret kuachana na Director Trevor, na yeye mwenyewe amesema hiyo ni maneno yenyu, nyinyi ndio mnaongea hivyo, I don't regret. Na anasema kuwa life yake iko sawa, watu wanaona anateseka, but yeye mwenyewe hajakuja hajaambia mtu anateseka. Anasema yeye life yake iko nzuri na anaendelea vizuri. Actually amesema maybe huyo ex wake anaweza kuwa anateseka kuliko yeye. Anasema maisha yake iko poa, and hata kama amejaribu relationship mingi hapa na pale, anasema kuwa yeye at the moment she is okay. Okay? Lakini sasa kuna ile kumjibu, amemjibu Director Trevor. Kuna kawimbo ameweka pale akasema, "Hey, to that one guy mwenye anashindanga akirespond to nonsense zenye mimi natajwa, ni nani mwingine isipokuwa ni Director Trevor, hmm? Cause Director Trevor ndio alikuja akaongea venye watu walisema hey, Mungai Eve anasema kuwa ana regret kuachana na wewe, na ye mwenyewe anasema mimi sijasema hivyo, but Director Trevor aliichukulia very very serious na akaichukua akakuja akaiaddress, okay, akafanyiwa interview akaiaddress kwa social media, akasema kuwa yeye mahali yuko saa hizi anajua kuwa Mungai Eve she is really really going through a lot, but yeye ako pale na angeweza ama anaweza msaidia, okay. But akaongezea kuwa akasema kuwa na kama atamsaidia lazima Mungai Eve apitie kwa bibi yake, that is Kiki, okay. And Director Trevor pia akaongezea akasema kuwa Mungai Eve, okay, ile time yenye alikuwa na director, yeye ndio alikuwa na mdirect, okay, kwa kila kitu. So akasema the journey yenye sasa alichukua akiwa peke yake haingekuwa rahisi, okay. Na pia akasema kuwa Wakenya wanataka kumpunish Mungai Eve, okay, cause yeye mwenyewe alikuja kuonyesha yeye ako nazo, okay, ako nayo, of which amesema unaona hii Kenya watu wanatakanga uishi ukiwa maskini. Kama wewe ni maskini na umekuwa pale in path of kukuwa maskini, wengi wanatakanga hivyo. Actually pia mimi nime observe that thing, guys, kama wewe si lifestyle content creator, okay, usijaribu kuchange sana your personality ama venye unakaa. Kama wewe si mtu mwenye una mambo ya lifestyle and whatever lifestyle, ukigrow haina shida, cause wale watu wenye wanakufuata wanapenda mambo ya lifestyle na wanapenda each and every day waone ukigrow, ndio unawa motivate, okay. So that is very very different from what Mungai Eve was doing, because Mungai Eve yeye alikuwa like unamwangalia kama host, yani kama TV personality, yani mtu mwenye anakaa pale anafaa kupatie news nini. Watu hawataki kuona akijibridge, akipaka ma makeup mingi. Watu wanataka tu kumuona vyenye amezoea akifanya interview zake. So kitu yenye watu wanaweza taka sana pale aongezee si mambo ya kujipaka, si mambo ya kuvaa naked. Kitu yenye ni ile kuuliza maswali, okay? Hiyo ndio kitu yenye watu wanaweza furahia sana, cause watu wengi sana wako pale juu wanataka, they want to hear from people. Zile interview wale watu wanafanyiwa hivyo ndio wanataka, lakini sasa akisha kuja kuportray picha ingine pale, watu wanamchukia tu, cause wale watu hawakufuata wakuwe wanaona hiyo kitu yenye wanaona. Mm-mm. Watu wengi wanasema kama ni kuona mambo ya lifestyle and whatever, endeni kwa kina wa Jesus. Wa Jesus walianza kidogo, mnaona walikuwa na kiti moja mbili tatu, saizi wamegrow, wamefika mahali wako. Akina Kinuthia au ndio watu wenye wanafanya lifestyle, okay. Lakini mtu kama Lynn Ngugi, unaona Lynn Ngugi hata shidangi kukuja ati ametengeneza nywele amefanya nini, sometimes hata anakujanga tu vyenye nywele ameiosha anakuja hivyo, cause yeye mwenyewe ana understand mahali ako. Na hapo ndio Director Trevor alisema kuwa Mungai Eve kitu yenye aliweka mbele ya macho ya watu, hiyo ndio kitu yenye watu walichukia. Ha? Watu walikuwa wanataka yeye kama ni kuimprove na kama ni kugrow, mm? Agrow akiwa host mwenye anauliza maswali very strong na sensitive. Hiyo ndio kitu yenye watu walikuwa. Lakini sasa Eve Alibadilisha mambo ya kuvaa, akabadilisha avae mawig, apake ma makeup mingi. Yani sometimes unaona yani yeye anavaa hata kuliko mtu mwenye ana interview, na lazima kila ukiinterview nini mtu lazima pia unataka ule mtu afeel akikuja kwako, si ati 'cause anakuja kwako aende akanunue nguo ya 3000, 4000 ama 10,000, cause anataka at least akuwe class yako, unaona. So watu walikasirika sana na Mungai Eve, na mimi pia hapo namshika Director Trevor mkono. Mimi nasemanga kama Mungai Eve angekuwa mtu mwelevu, akifanya interview hapa, alikuwa anafanya interview, hangeonyesha watu mambo ya lifestyle. Lifestyle angeifanyia huko Instagram, cause ukiangalia Instagram yake it was very very different from what she was doing in YouTube. Hapo ndio alikosea. Kama angekaa tu nini ile ile life yenye alikuwa nayo, hata kama yani mwili yake itacheja none, lakini akikuja kuinterview watu asikuje kuvaa. Kwanza kitu kwanza yenye libo watu ni kuvaa naked. Alikuwa anauliza sasa, wewe unaenda kuinterview mwanaume na umevaa naked, unafikiria atakujibu nini? So watu wengi walikasirika sana na hiyo kitu, na ndio ilimpull down, okay. Lakini kitu yenye nataka kusema guys, sisi tunaweza ona kama Mungai Eve, okay, ako chini, but anaweza maybe kuwa yuko juu, na pia anaweza kuwa anafanya hata vizuri sana kuliko Director Trevor. Kusema hapost it don't mean like hakuna nini zingine ana nazo. Mungai Eve ako na channel yake ya nini ya ako na nini Instagram, na Instagram yake iko very very active, okay. Na hata mlisikia Director Trevor akituambia ile time walikuja kuachana na Mungai Eve, nini Instagram ya Mungai Eve ilikuwa inalipa vizuri tena sana kuliko YouTube, okay. That means saizi bado anapata pesa na YouTube, although pia nazo bills lazima zikuwe ziko juu. But guys, nakaanga najiuliza hawa watu kama walikuwa like honest to each other na ile love kama ingekuwa bado, wale watu wangekuwa wapi? Na kama sasa walikaa hivyo hivyo asibadilishe hivyo kuvaa nini nini, wangekuwa wapi? Let me tell you guys, wale watu guys, mnakumbuka mpaka walikuwa na channel ingine ilikuwa inajiita Instafame. Na ile Instafame guys ilikuwa inafanya vizuri sana. Saizi hata hainanga views. Eh, ile nini Mungai Eve ile channel yenye wali change sijui what media haina kitu, watu hawaoni. Saizi hata yenye naona sasa ikiendaenda kidogo ni hiyo Director Trevor na nani na Kiki. Acha niangalie hapa, ni Kiki na Director Trevor. Hiyo ndio channel yenye I think saa hizi inafanya vizuri. Hebu niione. Ni Kiki, hata sijui ni Kiki ama okay, Kiki and Trevor. Acha tuone saa hizi iko na views ngapi ama imefika wapi. Hiyo at least saa hizi inaonekana ina at least ina grow grow. Lakini zile za kitambo zote my friend, Zile za kitambo zote zili nini hazina ladha tena. Acha tuone iko na ngapi. Yeah, iko na 40K subscribers. Hiyo ndio subscribers yenye wako nayo 40K subscribers. Na ako na 2 weeks, hata huku bado hawapost, sijui wako wamekuwa wapi, hawajapost 2 weeks. Aya, popular, acheni tuone popular. Popular iko na 307 na ni ya 8 month. Okay, aya, wali post ndio hii, sijui kama mnaiona, ndio hiyo popular iko na 307. Na hiyo ingine the oldest iko na 9 months. That means hii channel by the way imejaribu kugrow cause haijafikisha mwaka na iko na 40K. But just know guys, channel ya Mungai Eve ilifikisha 100K views na with less than 24 hours. Kwa hivyo hawa maybe ninge expect wakuwe wamegrow sana, so at least acha tuseme Mungai Eve alikuwa na nyota. Okay, so wale wote watu wanaonanga kama Director Trevor ndiye alikuwa na nyota, but let me tell you guys, kila mtu pale alikuwa na nyota. Mungu alikuwa tu amewabarikia life yao wakiwa tu hivyo wawili, but naye hatuwezi sema mambo mingi cause at least kitu yenye muhimu ni kila mtu alitoka akiwa uhai na akaenda akaanza kufanya mambo zake. So guys, wenye tuna expect wakuwe back together, acheni tuendelee tukugoja. Anyway guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.